Kwa majina naitwa Msafiri J Maye, katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Chunya. Nipende kutumia nafasi hii kuwapongeza serikali, hasa Wizara ya Madini, kwa kuonyesha kuwajali wachimbaji wadogo wadogo na wachimbaji ambao wanaendelea kuonekana kwenye maeneo ya machimbo ya dhahabu yaliyopo hapa Chunya. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana wananchi wa maeneo mbalimbali mkoa wa Songwe na Mbeya kwa ujumla na mikoa jirani kama ya Iringa, hata Singida pia, kwa sababu bado jirani zetu pamoja na Tabora, wafike kwenye maonyesho haya ya kwanza kabisa yanayohusu masuala mazima ya madini. Tumekuwa tukiyaona maeneo mengi yakifanyika shughuli kama hizi ambayo yanaenda kukuza thamani ya madini, lakini vile vile wanaenda kujua ukuzaji wa thamani ya madini ya Chunya na fursa kutanua fursa kubwa ndani ya Mbeya yetu. Dhamira kubwa ni kuendelea kukuza uchumi wa Mbeya na Chunya kwa ujumla. Lakini vile vile tunaendelea kuonyesha kwamba vijana wa Chunya waendelee kuyathamini na kutambua kwamba wana lulu ambayo wanatakiwa kuilinda na kuiheshimu ya madini.
Hii ni fursa kubwa kwa wanachunya kwa kuleta kongamano hili hapa la kujionea fursa za uwekezaji na mchakato wa uchimbaji wa madini katika wilaya yetu ya Chunya. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tumepokea swala hili kwa mikono miwili na kuwahimiza wananchi wengi na hasa wachimbaji wa madini wadogo wanaoishio wilaya ya Chunya kuja kujionea zana mbadala za kuchakata madini katika mkoa wetu wa kimadini wa Chunya. Narejea Chunya, kwa miaka ya nyuma uchimbaji ulikuwa wa duni sana, kwani wananchi walikuwa wanachimba, wanabeba mchanga, wanasekesa kwenye masanduku, wanapiga kalai, aidha wanapembua kwa lugha nyingine zamani, baadaye wanapeleka kwa wanunuzi. Lakini fursa za leo zimetuletea zana nyingi sana. Imefikia mambo ya rusheni na mambo mbalimbali ambayo unapata dhahabu yako kwa wingi kiasi ambacho zamani tulikuwa tunapoteza dhahabu kwa wingi. Niwakaribishe tena wanachunya na Watanzania kwa jumla kujionea fursa hii adimu ambayo kwa mara ya kwanza imetokea Chunya. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuzidi kuimarisha sekta ya madini katika nchi yetu ya Tanzania, na Chunya tumenufaika nayo. Pia nimpongeze mkuu wetu wa mkoa ndugu Juma Homera kwa kuleta hii onyesho la mchakato wa madini katika wilaya yetu. Ni fursa kubwa kwa wanachunya, na wanachunya tujitokeze kwa wingi kujifunza fursa hii, itakuwa ni ukombozi wa kiuchumi katika wilaya yetu.
Kutoka Chunya mjini, Machata the Best inakuletea kiti moto safi na yenye ubora wa kiwango cha juu. Machata the Best tunapatikana kwa namba zifuatazo: 0762968879. Machata the Best.